Mama mchungaji.
Before I bring the shepherd mother, this mother has been the one taking care of me for 15 years, being with the shepherd of the Lord, the shepherd Musa Idi Kanzovu, and they took care of me, and they led me,
Mama huyu amekuwa mlezi wangu kwa miaka 15 akiwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Musa Idi wa Kanzovu. Wakanilea, wakaniongoza na walinipenda hali isiyo ya kawaida.
and they loved me in an extraordinary way.
Nilipendwa na mchungaji, hata mimi nikajua nimependwa.
I was loved by the shepherd until I knew I'm loved.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Eh?
Akiwa na huyu mama nilikuwa sipungui nyumbani kwake,
When he was with this mother, I used not to lack in their home.
na nikifika najisikia nimefika nyumbani.
And when I reach there, I feel at home.
Sasa yeye si mama wa kawaida.
Now, he's not an ordinary mother.
Na katika maongozi haya, katika familia ya missionary, ndiye mama aliyebaki mtu mzima.
And in this leadership, in the family of missionary, she's the mother who has remained an adult.
Sijui kama mnalielewa hilo.
I don't know whether you understand that.
Yeye ndiye mama aliyebaki mtu mzima.
She's the one remaining who is the greatest.
Ndiyo uzao wa kwanza, mwana wa kwanza wa missionary Mzee Elisha
She's the firstborn. The firstborn of missionary Mzee Elisha.
Haleluya!
Hallelujah.
Katika maongozi haya hakuna jambo ambalo halijui.
In this leadership, there is nothing that she doesn't know.
Hata tukienda kombo, anajua yule Luka ameenda kombo.
Even when we go astray, she knows that one has gone astray.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa yeye mama nitamuomba kwa unyenyekevu
Now the mother, I'll beseech her with meekness so that she can greet the congregation, and then I can bring you the preacher to serve us this morning.
ili asalimie mkutano, ili niweze kuwaletea mhubiri atuhudumie asubuhi ya leo. Kwa hivyo hii ni nafasi yake, na waomba tusimame.
Therefore, this is a chance. I beseech you to stand up.
Mama mchungaji, kwa unyenyekevu na kuomba usalimie kanisa.
For Shepherd Mother, I beseech you to greet the congregation.
Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I salute you all in the name of the Lord Jesus.
Mtanisamehe sauti yangu imepotea,
You'll forgive me, my voice has gone.
lakini Mungu yuko.
But God is alive.
Nimeshukuru sana kuja kwenu
I'm so grateful for your coming.
kwa kukusanyika pamoja.
By congregating together.
Nashukuru sana huyu Mungu wa mama mwanzilishi
I'm so grateful to this God of the founder mother
amewawezesha kushikilia umoja.
that enabled you to get hold of unity.
Nami nawaomba
And I beseech you,
kusiweko na neno lolote litakalowatoa katika neno hili la umoja.
let there be no anything that will take you away from this unity.
Kusitokee mtu kuwavunja moyo
Let no one come up to break your hearts
kuenda katika umoja.
in going in unity.
Umoja katika kutoa,
Unity in offering.
umoja katika kutubu dhambi,
Unity in repenting sin.
umoja katika kukusanyika,
Unity in congregating.
umoja katika kuenenda kitakatifu.
And unity in going in holiness.
Naomba muendelee na moyo huo huo.
I beseech you to sojourn in the same spirit.
Msiweko na neno au mtu kuwadanganya kwa neno lolote
Let there be no word or any person to separate you
kuja katika umoja,
to come to unity
kuenenda kitakatifu.
in sojourning in holiness.
Mama mwanzilishi aliwachia neno kukaa kwa utakatifu.
The founder mother left us with the word to dwell in holiness.
Kwa hivyo tuendelee na moyo huo huo,
Therefore, let us continue in the same spirit.
na Mungu wa mama mwanzilishi atatuwezesha.
And the God of the founder mother shall enable us.
Kwa niaba ya familia ya mama mwanzilishi
On behalf of the founder mother family,
nimewaletea neno hilo, na Mungu awabariki sana.
I've brought you that word, and may the Lord bless you so much.
Makofi.
Let us clap.
Haya, nawaomba tukae.
I beseech you, let us be seated.
Turudi kwa lile la jana.
And when we go back to yesterday's word, the spirit of discipleship is a very important spirit, because a disciple
Roho ya wanafunzi ni roho muhimu sana. Maana mwanafunzi ni yule anayepokea maagizo ya mwalimu wake.
is the one who receives the commands of his teacher.
Ana ishara ya kufaulu.
He has the sign of success.
Atafaulu kama mwalimu wake.
He will be successful like the teacher because he's a disciple.
Maana yeye ni mwanafunzi. Na jana tulifundishwa tena tukaombewa roho ya kupokea na roho ya wanafunzi.
And yesterday we were taught. Again we were prayed for. The spirit of receiving and the spirit of discipleship.
Asubuhi ya leo na jioni ya leo atazungumza hapa yeye aliyeagizwa, yeye aliyetumwa katikati yetu, Pastor Raymond Zia, ambaye ni mzee wa kanisa.
And this morning and this evening, he'll speak here. The one who was commanded, the one who was sent amongst us, Pastor Raymond Zia, that is an elder of the church.
Jioni ya leo atahubiri vile ambavyo hajahubiri.
This evening, he'll preach the way he has never preached.
Atahubiri vile ambavyo hajahubiri.
He'll preach the way he has never preached.
Na ataombea watu shida zao mbalimbali na safari zote.
And he'll pray for people. Their different infirmities and all the journeys.
Kumbe ndugu zangu, ukiagizwa na ukikubali kuagizika, Mungu wa yule aliyekuagiza anakuwa pamoja na wewe.
And yet, my brethren, when you're commanded and when you accept the command, the God of the one who commanded you will be together with you.
Haleluya!
Hallelujah.
Nawaomba tusimame.
Therefore, I beseech you, let us stand up.
Tayari mtu wa Mungu anakuja.
The man of God is coming.
Wewe tayari kumsikiliza.
Be ready to listen to him.
Mimi nina hakika Jumapili ya leo itakuwa si Jumapili ya kawaida.
And I'm sure this Sunday will not be an ordinary Sunday.
Na sadaka yako utayarishe.
By your offering, prepare it.
Tusiache kutoa sadaka.
Do not fail to offer your alms.
Funga macho pale ulipo.
Close your eyes wherever you are.
Baba wa mbinguni, katika jina la mwanao takatifu Yesu, Baba ninakushukuru kwa asubuhi ya leo, nikiwa na imani Baba, ni wewe uliyetuleta, ni wewe uliyetulinda na kutuleta Jumapili ya leo katika mkutano huu kwa heshima ya mtumishi wako ambaye unamsikia Emmanuel K. Mzungu. Baba, ninaomba kwa ajili ya ibada ya asubuhi, Mungu wa manzilishi, ukamtumie mtumishi wako Bwana uliyemuinua katikati yetu Jumapili ya leo kuzungumza Bwana, kutuongoza katika yale ambayo yanatupasa kutenda. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mwokozi uko pamoja nasi. Nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi, amen. Oh, karibu Mzee Zia, karibu baba, utuongoze.
Je, muna amani?
Are you at peace?
Je, muna furaha?
Are you rejoicing?
Mama, twashukuru sana kwa uwasia uliotupa leo.
Mother, I'm so grateful because of the advice you gave us this morning.
Pigieni makofi kabisa.
Clap for her so much.
Huo ulikuwa ni wasia mkubwa sana.
That was a great advice.
Na kwa niaba ya mtumishi wa Mungu,
And on behalf of the servant of God,
mimi si mwenye mkutano,
I'm not the owner of the congregation.
nimekuja kwa niaba
I've come on his behalf of the servant of God
ya mtumishi wa Mungu kwa sababu isizoweza kuepukika.
because of unavoidable circumstances.
Ndio yeye yuko Mariakani kule
That's why he's remained in Mariakani.
na yuko pamoja na sisi.
But he's together with us.
Yale yote ninayoongea hapa
And all that I speak here are his prayers.
ni maombi yake yeye. Mimi naona mama mwanzilishi
I see the founder mother.
alikuwa na neno anapenda kulishuhudia sana.
She had a word that she liked to testify about.
Kumbe huku kuokoka,
And yet salvation,
kama huna kitu kweli kinachokushangaza,
if there is nothing that amazes you,
basi kuokoka kwako inakuwa ni shida.
then your salvation will have problems.
Mpaka uone kitu
Until you see something
ambacho si cha kawaida kwako.
that is not ordinary to you.
Bwana sana.
Amen.
Unajua, nataka niwaambie kitu
Do you know, I want to tell you something
kihusucho wokovu.
that is not of salvation.
Mimi wakati nilipookoka,
When I got saved,
kuna kitu nilichokiona kwa wahubiri wa Miracle.
there is something that I saw in miracle preachers.
Unaona watu wamekaa pale,
Do you see the people seated there?
wale wahubiri wale ndio wamenifanya mimi naweza kusimama mbele zenu.
Those preachers there. They're the one who made me. I can stand before you.
Usiwaone vile wamekaa pale.
Don't see them seated there only.
Wazee wa kanisa hawa, wahubiri wote wako wengi hapo ndani hapo.
These elders of the church, All those preachers, there are many there.
Hao ndo wamenifanya mimi leo naweza kusimama mbele zenu.
They're the one who made me. Today I can stand before you.
Kwa nini?
Why?
Nilishangaa.
I was amazed.
Mimi sijui kama hiyo hali bado inaendelea hata leo.
I don't know if that condition is continuing to date,
Bwana, mimi si mshirika, naitwa mhubiri sasa.
because I'm not a member. I'm now called a preacher.
Lakini wakati nilipokuwa mshirika,
But when I was still a member,
mhubiri alikuwa anakuja Jumapili tatu,
a preacher used to come for 3 Sundays.
alafu anarudi kule atokako.
And then he goes back wherever he came from.
Lakini kitu cha kushangaza, kama anaondoka anasema hivi, mimi nimewahubiri na nimemaliza muda wangu, narudi.
But the amazing thing, when he's departing, they say this: I've preached to you, and I've wound up my time. I'm going back.
Naweza kuja mimi au anaweza kuja mwingine.
I can come, or another one can come.
Pokeeni kama mlivyokuwa na mimi hapa.
Receive him the way you received me here.
Kwa nini?
Why?
Amekuja kuwachukua pale nilipowaacha mimi, awasongeze mbele.
He has come to take you where I left you. And then he make you move forward.
Na yeye anatoka kwa missionary.
And then he's coming from missionary.
Mpokeeni, mumsikilize, mpokee yale alionayo ili apate kuwasongeza mbele.
Receive him. Listen to him. Receive him. Whatever he has. So that he can make you move forward.
Sasa wahubiri wakao kila wakija
Now, these preachers, every time they used to come,
wanatutia kutambua wahubiri,
they make us to acknowledge the preachers, to honor the preachers.
kuwaheshimu wahubiri. Akaja mhubiri mwingine, yeye naye akakaa Jumapili tatu.
One other preacher came. He stayed for 3 Sundays.
Huyo naye alipokuwa anaondoka akatamka neno hili hili
And near him, yeah, when he was leaving, he spoke this word, that I've come, I've stayed with you.
kwamba mimi nimekuja, nimekaa na nyinyi, hii ni wiki nimemaliza, naweza kurudi hapa au akaja mhubiri mwingine.
Now is the last week that I've finished. I can come back here, or another preacher will come.
Mpokeeni, msikieni, shikeni awafundishayo.
Receive him. Listen to him. Get hold of whatever he teaches you.
Kwa nini?
Why?
Alikuja wachukue pale nilipowaacha awasongeze mbele.
He came to take you where he left you. And then he makes you move forward.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Hilo neno likanishangaza hilo.
And that word amazed me.
Watu hao wana umoja wa namna gani?
Which kind of unity is this?
Hakuna ajaye akaanza kudharau mwenzake huko nyuma.
There is no one who comes and then he despises the one who was behind him.
Hakuna ajaye akauliza aliyekuwa hapa alihubiri nini?
There's no one who comes. And then he asks, whoever was here, what did he preach?
Waacha huyo.
No, leave on.
Sikiza mimi sasa.
Listen to me now.
Sikumuona mhubiri wa miracle
I never see any miracle preacher that mentioned such a words.
atamkaye maneno kama hayo. Yeye aje mahali mhubiri ametoka, alafu anauliza alisema nini alikuwa hapa?
For him to come where preachers come from, and then he's asking, what did he say when he was here?
Alifundisha nini?
What did he teach?
Mwacheni huyo.
Now, forsake him.
Sasa nisikizeni mimi.
Now, listen to me.
Sikumuona mhubiri huyo.
I have never seen such a preacher.
Sirabangako omubuulizi ng'oyo.
Niliona watu wa kuheshimiana,
I saw people who honor each other.
wanafundisha unyenyekevu.
Nalaba muntu aba
They were teaching meekness.
Nikashangazwa na hilo neno hilo.
And that word amazed me.
ne neewuunya
Umoja walionao,
And the unity they had,
n'ekigambo ekyo.
umoja walionao,
the unity they had,
Obumu bwe balina,
vile wanavyoheshimiana,
the way they respected each other,
ngeri gye baweebwangana ekitiibwa,
vile wanavyotambuana,
the way they acknowledged one another.
ngeri gye bamanyagana,
nikashangaa sana.
I was amazed so much.
ne neewuunya nnyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kule kushangaa kwangu
My amazement,
Okwewuunya kwange
kukanifanya
it made me
ne kunkola
niwapende sana wahubiri.
to love so much these preachers.
njagale nnyo ababuulizi.
Sasa mhubiri akaniketisha,
And the preacher made me sit down.
Omubuulizi n'antuuza
akaniambia,
And then he told me,
n'aŋŋamba,
kwa sababu ulikuwa mdunia,
because you are a worldly man,
lwakuba wali w'ensi,
ulikuwa ukitaka kuongezwa mishahara
whenever you wanted to be added at the salary,
bwe wali oyagala kwongezebwa empeera
unaenda kwa waganga
you go to the physicians,
ng'ogenda eri abalaguzi
utengenezewe mahirizi.
and then charms are made for you.
bakulongosere yirizi.
Sasa hirizi yako sasa
Now your charm
Kati yirizi yo
ni kusikia kwa bidii
is to listen keenly
okuwuliriza mu bunyiikivu
sauti ya Bwana Mungu wako.
the Lord, the voice of the Lord your God.
eddoboozi lya Mukama Katonda wo.
Pili,
Secondly,
Ekyokubiri,
hizi pesa zako unazopokea hizi,
your money that you receive,
ssente zo z'oyaniriza,
mimi sikwambii
I'm not telling you
nze sikugamba
una mshahara kiasi gani.
what kind of salary you have.
empeera kyenkana ki ky'olina, nedda.
No.
Mungu uliyempokea
The God that you received
Katonda gwe wayaniriza
atakuja ndani ya moyo wako,
will come into your heart.
alijja mu mwoyo gwo.
na Mungu hapokonyi mtu kitu chake.
And God doesn't snatch somebody's thing.
Katonda ye tanyaga omuntu kintu kye.
Kati ya hizo pesa zako
Amongst your money,
Wakati
atakuja kukwambia
he'll come and tell you,
w'essente zo alijja akugambe
toa kiasi hiki,
Offer this much.
Waayo ekigera kino.
Sasa kile utakachosikia kile
Now, whatever you shall hear
Buli ky'onaawuliriza
ndani ya moyo wako,
inside your heart,
munda mu mwoyo gwo,
chukua pesa zile zile.
take the same same money
twala ssente zo zennyini
Umetumwa shukurani
that you've been sent for thanksgiving
oweeyo okwebaza
au umetumwa zaka,
or its tithe.
oba oweeyo ekimu ky'ekkumi,
uandike
Write them down
owandiike
upeleke kwa karani.
and then take them to the clerk.
otwale eri omuwandiisi.
Maana
The reason is
Lwakuba
nyinyi mnaombewa.
you are being prayed for.
mwe musabirwa.
Hii zaka hii
This tithe
Ekimu ky'ekkumi kino
ndiyo ulinzi wa ile kazi yako,
is the guide of your work.
bwe bukuumi bw'emirimu gyo,
inalinda biashara zako,
It's the one that takes care of your business.
ekuuma obusuubuzi bwo,
inalinda mashamba yako,
It takes care of your farms.
ekuuma ennimiro yo,
ni ulinzi wa hata mifugo yako.
It's the guide of your animals.
bwe bukuumi bw'ebisiibo byo.
Kwa hivyo uwe mwaminifu
Therefore, be faithful
Ku lw'ekyo beera mwesigwa
kwa hizi pesa zako unazopata hizi.
in the monies that you get.
ku ssente zo z'ofuna.
Kwa nini?
Why?
Lwaki?
Kutoa
Offering
Okuwaayo
ni pendo.
is love.
kwagala.
Mungu alipopenda huu ulimwengu
When God loved the world,
Katonda bwe yayagala ensi,
alimtoa mwanawe wa pekee,
he offered his only begotten Son,
yawaayo omwana we omu yekka,
Yesu mwana wa Mungu,
Jesus, the Son of God,
Yesu omwana wa Katonda,
afe
to die
afe
ulimwengu uokolewe.
for the world to be saved.
ensi erokolebwe.
Kwa hivyo kutoa ni pendo.
Therefore, offering is love.
Ku lw'ekyo okwewaayo kwagala.
Ukipenda kutoa
When you love to offer,
Bw'oyagala kuwaayo
unapenda watu.
you love people.
oba oyagala abantu,
Unapenda watu.
You love people.
oba oyagala abantu.
Ukipenda kutoa
When you love to offer,
Bw'oyagala kuwaayo
unapenda watu.
you love people.
oba oyagala abantu.
Unataka watu wasikie.
You want people to hear.
Oyagala abantu bawulirize.
Mgeni kama huyu
A visitor like this one
Omugenyi ng'oyo
ambaye amegharamika
that underwent costs
kutoka huko Burundi
eyeefiiriza
all the way from Burundi,
okuva e Burundi
kwa kutaka kuja kuona
but just coming to see
yayagala okujja kulaba
watu wanakaaje,
how do people dwell,
abantu babeerawo batya,
wanaabudu Mungu kivipi.
how do they worship their God.
basinza batya Katonda waabwe.
Bwana sana.
Amen.
Mungu
God,
Katonda
anaweza kumuinulia mtu
he can raise somebody,
asobola kuyimusa omuntu
tena ukaona hiyo safari yake
and then you see his journey
n'alaba olugendo lwe
hata si kitu chochote,
is nothing to him
nga si kintu kyonna
kwa upendo.
because of love.
ku lw'okwagala.
Pendo haisemi
Love doesn't say
Okwagala tekugamba
huyu mimi simjui.
that I don't know this one.
nti oyo simumanyi.
Pendo halisemi
Love doesn't say
Okwagala tekugamba
huyu si mtu wa kwetu.
this is not my person from my home.
ono si muntu wange.
Tulikuja kuletwa
We were brought
Twajja kuleetebwa
kuwa kitu kimoja
to be one thing
okubeera kintu kimu
na Bwana Yesu.
by the Lord Jesus.
ne Mukama waffe Yesu.
Yeye Yesu
Ye
Jesus
ndiye aliyeleta umoja.
Yesu
is the one who brought unity.
ye yaleeta obumu.
Anasema wote
He says, all
Agamba bonna
wawe na umoja.
be one.
babeere n'obumu.
Wote wawe na umoja.
All be one.
Bonna babeere obumu.
Sasa ule umoja ulio na Yesu
Now, the unity that is with Jesus
Kati obumu obwali ne Yesu
sio ule unazungumzwa na dunia.
is not the one being spoken of the world.
si kyekyo ekyogerebwa ku nsi.
Huu ni umoja wa kweli.
This is the truthful unity.
Okwo kwe kumu okubutuufu.
Manake wokovu
The meaning is salvation
Okitegeeza nti obulokozi
si wa matajiri,
is not of rich people,
si bw'abagagga,
si wa watu wenye elimu,
is not of the educated,
si bw'abasomi,
si wa watu wasio na elimu.
is not for those without education.
si abo abatali basomi.
Wokovu
Salvation
Obulokozi
ulikuja kwa ajili ya kila mwanadamu
came for all human beings
bwajja eri buli kinoomu
au aliyeumbwa na Mungu.
that was created by God.
eyatondebwa Katonda.
Hata kama una elimu
Even if you are educated,
Newankubadde wasoma,
lakini maisha yako
but your life,
naye obulamu bwo
yanaishia dhambini,
and they end in sin,
bugwerera mu kibi,
huwezi kuona Mungu.
you cannot see God.
tosobola kulaba Katonda.
Hata kama ni tajiri
Even if you are wealthy,
Newankubadde oli mugagga,
lakini maisha yako
and yet your life
ng'obulamu bwo
yanaishia dhambini,
ends in sin,
bugwerera mu kibi,
huwezi kuona Mungu.
you can't see God.
tosobola kulaba Katonda.
Una nguvu za kupigana,
You are someone who fights
Gw'oli muntu alwana,
hata watu wanakuogopa.
until people fear you.
abantu bwe bakutya,
Unafurahia dhambi,
You rejoice about sin.
osanyukira kibi,
huwezi kuona Mungu.
You can't see God.
toliraba Katonda,
Huwezi kuona Mungu.
You can't see God.
toliraba Katonda.
Akaleta umoja
He brought unity
Yaleeta obumu
wa utakatifu.
of holiness.
obw'obutuukirivu.
Utakatifu
Holiness
Obutuukirivu
ndio unamleta mtu kwa Mungu.
is the one that brings one to God.
bwe buleeta omuntu eri Katonda.
Umoja wa kutoa
The unity of offering
Obumu obw'okuwaayo
ndio unafanya hii kazi.
is the one doing this work.
yakola emirimu gino.
Nyinyi nyote mliokaa hapa,
All of you are seated here.
Mwenna abatudde wano,
hii ni kazi ya wahubiri.
This is the work of the preachers.
guno mulimu gw'ababuulizi.
Watu walitoa,
People offered.
Abantu bawaayo,
wahubiri wakatumwa
Preachers were sent
ababuulizi nga batumibwa
kwenda kule waliko watu.
to go where people were.
okugenda abantu gye bali.
Hawa wahubiri wa Miracle hawa
These miracle preachers,
Ababuulizi ba Miracle bano
wana kazi kubwa sana.
they have a great job.
balina omulimu gw'amaanyi.
Hawakai town tu,
They don't only sit in towns.
Tebatula butuuzi mu kibuga,
wanaenda mahali popote mtu yuko,
They go any place where there's someone.
bagenda wonna awali omuntu.
wala hawatafuti watu wenye sifa peke yao.
Neither do they look for people with ranks only.
Tebanoonya abantu abayimusibwa bokka,
Maana Yesu alikufa kwa ajili
Because Jesus died
kuba Yesu yafa
ya watu wanyonge.
because of the weak people.
eri abo abanafu.
Alikuja kuinua
He came to rise
Yajja okuyimusa
watu kutoka mavumbini,
people from the ashes
abantu okuva mu nfuufu,
awaketishe na walio navyo.
and make them sit with those who have.
abatuuze wamu n'abalangira.
Kwa sababu hiyo,
And because of that,
Ku lw'ekyo
moyoni mwangu
in my heart,
mu mwoyo gwange
kukaingia neno,
this word entered.
ekigambo ne kiyingira,
kukaingia neno.
A word entered.
ekigambo kyayingira,
Nikashangazwa na mhubiri
And I was amazed by a preacher
ne neewuunyisibwa n'omubuulizi
anakaa na kanisa karibu watu 80,
that was staying with a church that had 80 people.
atuula n'ekkanisa erimu abantu 80,
asimame
And then he stands
ayimirire
kutoka saa 4:30
from 10:30
okuva ku ssaawa 4:30
mpaka saa 7
up to 1.
okutuusa ssaawa 7,
aongoze watu,
And then he leads people.
akulembere abantu,
tuombee neno hili, tuombee neno hili.
Let us pray for this word.
tusabire ekigambo kino,
Waombe.
And then they pray.
basabe.
Wakisha kumaliza,
After they are through,
Bwe baamala okusaba,
anaenda kwa kiti,
he goes and sits down.
n'atuula ku ntebe,
anaanza injili ya kukaa
And then he starts the gospel of sitting down.
n'atandika enjiri ey'okutuula wansi.
kwa ajili yako wewe.
Because of you,
Ku lulwo ggwe
Anatimiza neno
he's fulfilling
atuukiriza
la Yesu.
the word of Jesus.
ekigambo kya Yesu.
Alisema
He said,
Yagamba,
mkisha kuwahubiria
after preaching to them,
bwe mumala okubabuulirira,
alafu waketisheni,
make them sit down
mubatuuze wansi,
muwafundishe
and then teach them
mubayigirize
na kuyashika
and to get hold
okubikwata
haya yote
all this
bino byonna
niliyowaamuru ninyi.
that I commanded you.
bye nalagirira mmwe.
Na tazama ni pamoja nanyi
And look, I'm together with you
Laba ndi wamu nammwe
siku zote
all the days
ennaku zonna
hata ukamilifu wa dahari.
up to the end of time.
okutuusa enkomerero y'ensi.
Hutamwona anaomba maji ya kunywa
You won't see asking for drinking water
Tolimulaba ng'abuuza amazzi ag'okunywa
mpaka saa 1 ya jioni
up to 7 in the evening
au saa 12 ya jioni.
okutuusa ssaawa 1 ez'ekiro, okutuusa ssaawa 12.
or 6 in the evening.
Mungu amefuta njaa ya wahubiri Jumapili.
God has taken away the hunger of preachers on Sunday.
Katonda yasangula enjala y'ababuulizi ku Sande.
Anajua chai ya asubuhi.
He only knows the breakfast tea.
Amanyi kyayiwa okumakya yokka.
Atahudumia watu,
He'll serve people.
Aliweereza abantu,
atahudumia watu
He'll serve people
aliweereza abantu.
ili mtu asikose
so that no one lacks
Omuntu aleme okubula
kuelewa kile Mungu anachokitaka.
to understand what God needs.
okutegeera Katonda ky'ayagala.
Hili likanishangaza nalo.
And this one amazed me too.
Ekyo nakyo ne kineewuunyisa.
Sasa mtu kama huyu
Now, such a person,
Kati omuntu ng'oyo
ana kazi kubwa kama hii, tena
he has such a great job.
alina omulimu gw'amaanyi ng'ogwo,
aanze kuteseka hapa.
And then he started to suffer there.
atandike okubonaabonera wano.
Mimi nikasikia
And then I felt
Nze ne mpulira
kuwahudumia wahubiri.
to serve these people.
okusaasira ababuulizi,
Yaani nisikia kana kwamba
I felt as if
ne neewulira nti
wanatumwa kwa ajili yangu mimi.
they are being sent because of my behalf.
batumibwa ku lwange nze.
Mimi sikuangalia
I never looked
Nze saatunuulira
kanisani kuna watu wangapi.
how many people are in the church.
mu kanisa tuli bantu bameka.
Nilisikia wanakuja kwa ajili yangu.
I felt they are coming for me.
Nawulira nti bajja ku lwange,
Kwa hivyo nikachukua jukumu la kuwahudumia.
And I took the duty to serve them.
Wanywe chai,
ne nkwata omugugu ogw'okubaweereza.
They take tea, they eat food,
wale chakula,
Banalya emmere,
wanywe soda,
and then they drink soda.
banywe soda,
bila kuangalia mtu yoyote.
without looking at anyone.
Awatali kutunuulira omuntu yenna.
Kama utaleta ulete,
If you will bring, bring.
Bw'onaleeta oleete,
kama utaleta hiyo ni shauri yako.
If you won't bring, it's upon you.
bw'otaleeta ebibyo.
Mimi kazi hiyo
But that work,
Naye omulimu ogwo
sikuipewa na mhubiri.
I was not given by a preacher.
saaweebwa n'omubuulizi.
Hakuna mhubiri aliniambia
There is no preacher who told me,
Tewali mubuulizi yaŋŋamba
kwa kuwa umeokoka
because you're now saved,
lwakuba walokoka,
ashika kazi ya kulisha hawa watu.
now take the work of feeding these people.
kwata omulimu gw'okuliisa abantu bano.
Wanahubiri kanisani,
They are preaching in the church.
Babuulira mu kkanisa,
ila neno limetoka kwa Mungu
That word came from God.
ekyo ekigambo kyajja okuva eri Katonda
likaja kaingia kifuani mwangu.
And it came and entered into my chest.
ne kiyingira mu kifuba kyange.
Basi nilifanya hiyo kazi, nikafanya hiyo
Therefore, I did that work.
Nakola emirimu egyo,
kazi,
I did that work
ne nkola emirimu egyo,
nikaanza kuona kuna manunguniko.
until I saw there were murmurings.
ne ntandika okulaba nga okwemulugunya weekuli.
Wale walikuwa zamani walikuja
Those who had come before me,
Ab'edda ne bajja
wakaanza kuona
they started seeing
ne batandika okulaba,
labda mimi nataka kutambuliwa,
that maybe I want to be recognized.
oluusi njagala kumanyibwa,
labda mimi nataka sifa,
Maybe I want praises.
oluusi njagala ttendo,
maana nina mbio nyingi mno.
Because I was running fast.
lwakuba nalina emisinde mingi.
Hiyo nyumba ya mhubiri
And the house of the preacher,
Ennyumba y'omubuulizi
haiwezi kufika jioni bila mimi kufika.
it cannot get to the evening without me coming there.
tesobola kutuuka olw'eggulo nga sinayingiramu,
Nataka kujua kuna shida gani hapo.
I wanted to know what problem was there.
nga njagala kumanya kizibu ki ekirimu.
Sijaenda kwa mtu tufanye michango,
I never gone to anybody to do contributions.
Sigendangako omuntu yenna kusonda.
ni kitu nimekisikia mwenyewe.
It is something I felt myself.
Ekintu kye neewulira nze kennyini,
Wakanungunika huko kando kando
And they were murmuring aside there
ne beemulugunya ku mabbali eyo
mpaka yakaja karibu.
until they came near.
okutuusa bwe bajja kumpi.
Sikuteta, sikuacha hiyo
And I never strived
Saayomba,
kazi.
because that work,
saaleka emirimu egyo,
Nilienda kwa mhubiri
I went to a preacher
ne ŋŋenda eri omubuulizi
nikamwambia,
and I told him,
ne mugamba,
mimi ni mgeni,
I am new.
nze ndi mugenyi,
sijakuwa wa zamani kuokoka,
I'm not saved long time ago.
na kuna maneno
sibeerangako wedda mu bulokozi.
And there are words
Waliwo
ninayasikia,
that I've heard.
ebigambo bye mpulira,
nimekuja uniambie,
I've come, you tell me.
nzize ombuulire,
pengine naweza kuwa nafanya vibaya.
Maybe I might be doing it badly.
oluusi mba nkola bubi
Huku kulisha wahubiri
Feeding preachers.
okuliisa ababuulizi
ni makosa?
Is it a sin?
nsobi.
Akaniuliza kwa nini?
He told me, why?
Nambuuza lwaki?
Kwa sababu kuna maneno nayasikia,
Because the word that I'm hearing,
Lwakuba waliwo ebigambo bye mpulira,
pengine mimi nakosea
maybe I'm going astray
oluusi nsobeza
kuleta chakula kila mara kwa mhubiri.
to bring food every time in the preacher's house.
okuleeta emmere buli kiseera mu nnyumba y'omubuulizi.
Akacheka,
And then he laughed.
N'aseka
akaniambia
And he told me,
n'aŋŋamba,
kuna kule kusikia sauti
there is hearing a voice.
waliwo okuwulira eddoboozi
ufanye kitu fulani,
And then you do a certain thing.
n'okola ekintu,
na kuna mwito.
And there is a calling.
waliwo okuyitibwa nakwo,
Sasa ule mwito ule
Now, that calling,
naye okwo okuyitibwa
ukauacha,
if you leave it,
bw'okireka
unaanguka.
you will fall down.
onaggwa.
Ukaacha ule mwito wako ambao Mungu
If you forsake your calling
Bw'oleka okuyitibwa kwo
alikuita nao,
that God is calling you for,
Katonda bwe yakuyitira,
unaanguka.
you will fall down.
ojja kugwa.
Si wale ndugu zako
Not your brothers
Si baganda bo
wanaonungunika.
that are murmuring.
abeemulugunya.
Shetani
The devil,
Setaani
anataka uache mwito wako
he wants you to forsake your calling.
ayagala oleke okuyitibwa kwo
urudi nyuma.
And then you backslide.
oddeyo mabega.
Mimi nakwambia hivi,
Now, I'm telling you this.
Kati nze nkugamba kino,
tumika
Serve
weereza
mpaka utakapotoka hapa duniani.
until you shall depart from this world.
okutuusa w'olireka ensi eno.
Nikasema shetani kwa heri.
And I told the devil, bye.
Ne ngamba Setaani weeraba,
Ndio nikaongeza spidi
That's when I added the race
ne neenyongerako emisinde
ya kutumikia wahubiri.
of serving these preachers.
ey'okuweereza ababuulizi.
Bwana sana.
Amen.
Na nina kitu ambacho
I'm speaking something that
Njogera ku kintu
kilinifanya
made me,
ekyankola
uokovu wangu
my salvation
obulamu bwange
ukawa una moto mwingi.
had a lot of fire.
Ni mgeni,
ne bubeera n'ebbugumu lingi.
I was still new.
lakini kila unapofanya kitu
Nali ndi mupya,
But anytime I do something,
naye buli we nali nkola ekintu,
mhubiri anasema
a preacher says,
mubuulizi ng'agamba,
Mungu akubariki sana ndugu.
may God bless you, brother.
Katonda akuwe nnyo omukisa.
Kila ukifanya neno,
Every time I do something,
Buli we nkola ekintu,
mhubiri anasema
a preacher says,
omubuulizi agamba,
Mungu akubariki sana ndugu.
may God bless you, brother.
Katonda akuwe nnyo omukisa.
Nasikia kuna kitu kinaingia,
And then I feel something entering me.
Nga mpulira waliwo ekinyingira,
nikaongeza furaha
And then it brings joy
n'aleeta essanyu
ya kuhudumia wahubiri.
of serving the preachers.
ey'okuweereza ababuulizi.
Na kama yule mhubiri anaondoka
And when the preacher is leaving,
Omubuulizi bw'avaawo,
sasa,
now then,
kati
ana mke kule nyumbani,
he has a wife back at home.
alina omukazi eyo waka,
ana watoto kule nyumbani, ametuhudumia
He has children at home.
alina abaana waka,
hapa,
And I'm served him here.
nina omuweereza,
anaingiaje huko nyumbani?
How will he go back home?
anayingira atya waka
Basi natafuta
And then I look for
ng'anoonya
vitu, Nitahakikisha yanaenda navyo huko nyumbani.
Things that I will write down, he got together with them at home.
Bye nakakasa nti agenda nabyo waka.
Yaani nasikia ni kana kwamba
I feel as if
Mpulira nti
amekuja kwa ajili yangu mimi.
he has come for me.
yatumibwa ku lwange.
Na mimi sikulalamika
And I never complained.
Nze saayomba,
wala sikunungunika.
Neither did I murmur.
seemulugunyanga.
Basi hilo neno walilokuwa nalo wahubiri,
And that word that preachers had,
Ekyo kye kigambo
kila mhubiri ajaye
buli mubuulizi ajja.
any preacher who came,
umsikie na teta na mhubiri aliyeondoka.
I didn't strive with any preacher.
Saayomba n'omubuulizi yenna.
Tena akiwa anaondoka
And when he's leaving,
Bwe yali avaawo
anakuunganisha
he joined us.
atugatta wamu.
na mhubiri ajaye.
And the preacher who is coming,
N'oli omubuulizi ajja
Anasema mimi naenda, naweza
he says, I am going.
agamba ŋŋenda,
kurudi
I may come back.
yinza obutadda
au arudi mwingine.
Or another one may come.
oba omulala ajje.
Msikieni,
Listen to him.
Mumuwulirize,
mpokeeni
Receive him
mumwanirize
kama mlivyonipokea mimi,
the same way you received me.
nga bwe mwannyaniriza nze,
kwa sababu
Because
lwakuba
anakuja kuchukua
he's coming to take you
ali kujja okutwala
mahali nilipokuacha
a place where I left you.
awantu we nakuleka,
akupeleke mbele.
And then he take you forward.
akutwale mu maaso.
Ile neno limenishangaza sana.
That word amazed me so much.
Ekyo ekigambo kyaneewuunyisa nnyo.
Mimi nilizoea kule
I was made used up
Gye nanalirira
makanisani nilikuwa
in the churches was
mu kanisa gye nali,
ni kama watu wanapingana pingana tu,
is that people were opposing each other.
abantu nga bawakanyagana,
lakini hawa wanakaaje?
But how does this one dwell?
naye bano babeerawo batya?
Wanapendana sana,
They love one another so much.
Baagalagana nnyo,
kisha maneno yao yana msingi,
And yet their words have a foundation.
ate ng'ebigambo byabwe guliko
wana lengo.
They have an aim.
omusingi, nga balina ekigendererwa.
Bwana sana.
Amen.
Kwa hivyo mimi nawasihi
Therefore, I beseech you,
Nange mbeegayirira,
umgeni mwenyewe katika kanisa hili,
if you are new in this church,
bw'obeera mugenyi mu
umeokoka,
you are saved,
kanisa eno, walokoka,
mtu wa zamani,
or you are old here,
oli muntu w'edda,
usiinuke juu ya wahubiri.
do not raise against the preachers.
togolokokera ababuulizi.
Waheshimu wahubiri,
Honor the preachers.
Wa ekitiibwa ababuulizi,
watambue wahubiri.
Recognize the preachers.
mumanye ababuulizi,
Bwana sana.
Amen.
Uwaheshimu,
Honor them.
obawe ekitiibwa,
uwatambue, uwasikie.
Recognize them.
obategeere, anoobawuliriza.
And then listen to them.
Bwana sana.
Amen.
Ukishika hilo neno,
When you get hold of that word,
Bw'okwata ebigambo ebyo,
uwe mwanafunzi kwa hilo neno,
and then you become a disciple in that word,
n'obeera muyigiriza ku kigambo ekyo,
uone hao wahubiri ni baba zako,
and then you see the preacher to be your father,
n'obalaba nga bataata bo,
hutasumbuka, maana wao
you won't suffer
toliteganyizibwa,
wanakuombea.
because they are praying for you.
lwakuba bo bakusabira,
Bwana sana.
Amen.
Wanakuombea,
They are praying for you.
bakusabira,
wanakuombea.
They are praying for you.
bakusabira.
Hutasumbuka kwa sababu
You won't suffer because
Toliteganyizibwa lwakuba
kila wakipiga magoti
every time they kneel down,
buli we bafukamira wansi
wanaona picha yako.
they see your photo.
balaba ekifaananyi kyo.
Kila wakipiga magoti
Every time they kneel down,
Buli we bafukamira
wanaona picha yako
they see your image
balaba ekifaananyi kyo
kwa yale matendo yako kwao.
because of your actions to them.
ku lwa bikolwa byo gye bali,
Matendo ya hiari, matendo ya
The actions of willingness,
ebikolwa
hiari,
the actions of willingness,
eby'okwagala, ebikolwa
matendo ya hiari,
the actions of willingness,
eby'okwagala, ebikolwa
matendo ya hiari.
the actions of willingness,
eby'okwagala, ebikolwa eby'okwagala
Na baraka zako,
and your blessings.
n'emikisa gyo.
uwe mwaminifu kwa Mungu,
To be faithful to God.
Beera mwesigwa eri Katonda,
kumtolea Mungu
You offer to God
otoolere Katonda
kwa hiari,
willingly.
mu kwagala,
kumtolea Mungu
Offer to God
otoolere Katonda
kwa moyo ulio mweupe,
with a clean heart,
mu mwoyo omweru,
si kama apokonywaye.
not as if you are being snatched.
so si ng'omuntu anyagibwa,
Bwana sana.
Amen.
Si kama unapokonywa,
It's not as being you are being robbed.
so si ng'anyagibwa.
unatoa kwa hiari,
You give it willingly.
Oweeyo mu kwagala,
unatoa kwa kupenda.
You give by love.
oweeyo mu kwagala.
Kwa nini?
Why?
Lwaki?
Kutoa ni pendo.
Offering is love.
Okuwaayo kwagala.
Fanya mambo yote,
Do all things,
Kola ebigambo byonna,
lakini ujue kutoa ni pendo.
but know that offering is love.
naye tegeera nti okuwaayo kwagala.
Mungu alipopenda ulimwengu
When God loved the world,
Katonda bwe yayagala ensi,
alimtoa mwanao wa pekee
he offered his only begotten Son
yawaayo omwana we omu yekka
afe,
to die.
afe,
aje hapa duniani,
He come here on earth
ajje wano ku nsi
afe
to die,
afe,
ulimwengu
and then the world
ensi
upate kurudi kwa Mungu.
to be able to go back to God.
eddeyo eri Katonda.
Lakini Biblia inasema
But the Bible says,
Naye Bayibuli egamba
kwa kuwa
because
lwakuba
kila atakayeliitia jina la Bwana
anyone who shall call upon the name of the Lord
buli aliyita erinnya lya Mukama
ataokoka.
will be saved.
alirokolebwa.
Basi wamwiteje
Therefore, how should they call
Naye nze namuyita ntya
yeye wasiyemwamini?
the one they don't believe in?
gwe simukkiririzamu?
Tena wamwaminije?
And again, how do they believe in?
Banaamukkiriza batya?
Yeye wasiyemsikia.
The one they've never heard.
Gwe batawulirizanga.
Na wamusikieje
And how will they hear
Banaawuliriza batya
pasipo mhubiri?
if without a preacher?
Tena ahubirije
awatali mubuulizi?
And how will the preacher preach
Banaabuulira batya
asipopelekwa?
if he's not taken?
watatwalibwa?
Kama ilivyoandikwa,
As if it was
Nga bwe
ni mizuri kama
written,
kyawandiikibwa,
nini
how good are they,
kirungi nga ki
miguu yao
their feet
ebigere byabwe
wahubirio habari za mema.
that preach the good news.
ababuulira amawulire g'ebirungi.
Hii miguu ya wahubiri hii
The feet of the preachers
Ebigere by'ababuulizi
imetia amani nchi nyingi.
has put peace in many countries
etutte emirembe mu ggwanga lingi,
Maana kutembea kwao,
because they are moving around.
lwakuba okutambula kwabwe
anatembea
They walk
batambula
akiwa amebeba kitu kizuri.
carrying a good thing.
ng'asitudde ekintu ekirungi.
Wakati Yesu mwenyewe alipokuwa hapa
When Jesus himself,
Yesu wennyini
duniani
when he was here on earth,
bwe yali wano ku nsi
alitembelea mji wa Yerusalemu,
he visited the city of Jerusalem.
n'akyalira ekibuga kya Yerusaalemi,
akaenda akafika mahali
He went and reached a place,
yagenda n'atuuka awantu
akawaambia, endeni katika mji fulani,
and he told them, go to a certain city.
n'abagamba mugende mu kibuga gindi,
mkifika hapo
When you reach there,
bwe munaatuukayo
mtamkuta mwanapunda
you will find a young one of a donkey
munasanga endogoyi
amefungwa,
has been tethered,
ambaye hajapandwa na mtu yoyote.
ng'esibiddwa
that no one has climbed her.
ate ebagalwangako muntu,
Mfungueni mkamlete.
Untether her and bring her here.
mugisumulule mugindeetere.
Na mtu akiwauliza,
And if anyone asks you,
Bwe banaababuuza
semeni Bwana ana haja naye,
say the Lord is in need with it,
mugambe nti Mukama akyetaaga,
na mara atamregesha tena.
and then he'll return it.
aligizaayo.
Wewe unalionaje hilo neno hilo?
How do you see that word?
Bw'olaba otya ekigambo ekyo,
Uende kwa mji wa mtu mwenyewe
You go to someone's home
ogende mu maka g'omuntu
amefunga ng'ombe yake,
and someone has tethered his cow,
kisha ushike kamba uifungue.
omusanga asibye ente ye,
and then you take the rope and untie it.
n'okwata omuguwa n'ogisumulula.
Unaona kina Petro, kwa kuwa
You see the Peters,
Olaba ba Peetero
wanafunzi
when they were disciples,
bwe bali bayigirizwa
walienda na lile neno Yesu alilowaambia.
they looked at that word that Jesus told them.
batunuulira ekigambo ekyo Yesu kye yabagamba.
Si wazo la kusema tutapigwa
It was not a thought that we shall be beaten
So si nti
au tutakatwa mapanga.
or we shall be cut down in swords.
bagenda kugenda kukubibwa oba banaatemebwa n'ejjambiya.
No.
Walienda na lile neno Yesu
They went with that word
Ne bagenda
alilowaambia,
that Jesus told them.
n'ekigambo ekyo Yesu kye yabagamba,
wakaenda mpaka hapo, wakaona
They went up to there
ne bagenda paka awo,
kweli mtoto wa punda pale,
and they saw the young one of an ass,
ne balaba endogoyi,
na wenyewe wameketi pale.
and they themselves sat there,
ne balaba nga etudde wali,
Wakashika kale kumfungua,
and they started untethering it.
ne batandika ogisumulula.
wakauliza mnafanya nini?
And they were asked, what are you doing?
Ne bababuuza mukola ki?
Wakasema Bwana ana haja naye,
They say the Lord is in need of it,
Ne babagamba Mukama akyetaaga,
na mara atamrudisha.
and then he'll return it after a while.
alimala kizeeyo.
Wakanyamaza.
And they kept quiet.
Ne basirika.
Punda akachukuliwa
And the ass was taken,
akaja.
Endogoyi n'etwalibwa n'ajja.
and he came.
Sasa punda huyu
Now this ass
Kati endogoyi eyo
ndilo gari la Yesu. Sasa
is to not guide the cow of Jesus.
wakaona mwalimu aketi hapa juu,
mu lunaku lwa Yesu
And they saw the teachers should sit on top.
wakachukua nguo zingine
ng'abasumba batunda ne batwala
And they took other clothes.
wakatandika kwa mgongo wa punda hapo,
engoye
They laid them down there on the back.
ne bayala wansi,
wakamuinua Yesu wakampandisha,
And then they raised Jesus and they made him sit on top.
ne bayimusa Yesu ne bamutuuzamu,
wakaenda naye,
And then they went with him.
ne bagenda naye,
wakaenda naye.
They went with him.
ne bagenda naye.
Basi watu walikuwa wameshangilia,
And people were rejoicing.
watu wamekata matawi ya mitende,
Abantu bali basanyuka,
People had cut palms.
abantu nga batemye
wamama
And the ladies,
emiti, abakyala
wakatandika nguo zao.
they laid down their clothes.
ne bayala wansi engoye zaabwe.
Huyo punda siku hiyo akapata heshima
And that donkey that day was honored.
Endogoyi olunaku olwo bakiwa ekitiibwa.
kwamba imetandikwa nguo juu ya mgongo wake.
And a cloth had been put on top of his back.
Yesu akalia hapo juu,
Olugoye lwali lwateekebwa ku migongo gye,
And Jesus sat on top.
sije nguo yake ikashika manyoya ya punda.
Yesu n'atuula waggulu.
And then the cloth got of the fur of the donkey.
Olugoye lwe luleme okukwata ebyoya by'engo.
Alafu huyo punda huyo
And the donkey
Endogoyi eyo
akatandikiwa nguo,
was laid clothes
ne bagiteekako engoye
akanyage juu ya nguo.
so that he can step on top of them.
Hii heshima hii
asobole okugirinnyako.
This honor
Ekitiibwa ekyo
haimfai punda,
was not befitting the donkey.
lakini anapata heshima hii kwa nini?
tekyalema endogoyi,
But why is he getting this honor?
Maana amebeba mtu mkubwa.
naye yafuna ekitiibwa kino lwaki?
Because he's carrying a great person.
Lwakuba asitudde omuntu w'ekitiibwa.
Sasa punda wa leo wa Bwana
Now, the today's donkey
Endogoyi
Yesu
is the Lord Jesus.
y'olwaleero ya Yesu
ni mhubiri.
Is a preacher.
ye mubuulizi,
Je, anatembea na Yesu hapa duniani?
He's the one walking with Jesus here on earth.
yatambula ne Yesu wano ku nsi,
Ni mhubiri.
He's a preacher.
Je, punda wa Bwana Yesu?
mubuulizi,
He's the donkey of Jesus.
y'endogoyi ya Yesu.
Yesu anaingia ndani ya huyo mhubiri, anaenda
Jesus is entering into this preacher.
Yesu ayingira mu mubuulizi
mpaka afike wapi?
He goes up to the city.
n'agenda mu kibuga.
Akisha kufika pale Yerusalemu,
When he reached Jerusalem,
Bw'atuuka Yerusaalemi,
anaanza kuongea akiwa ndani ya mhubiri.
he started preaching inside the preacher.
n'atandika okubuulira munda mu mubuulizi.
Sasa hii heshima
Now that honor
Kati ekitiibwa ekyo
tunaopewa sisi hata si haki
that we are being given
kuffe
yetu,
is not our right,
si yaffe,
lakini kwa sababu
but it's because
naye lwakuba
tunabeba Yesu kila
we are carrying Jesus
esitudde Yesu
tuendako,
wherever we go.
wonna
tunabeba Yesu
We carry
wagenda,
kila tuendako.
Jesus wherever we go.
basitula Yesu wonna we bagenda.
Ndio unaona hatukanyagi miguu mitupu.
That's why you see we don't We don't step on empty feet.
Hatukanyagi miguu mitupu. Tunatandikwa mavazi na sisi.
Tebasobola okulinnya ebigere
There's the clothes put down here.
Bwana sana.
ne bateeka wansi awo.
Amen.
Ni heshima ambayo alipewa
It's an honor that
Kyekitiibwa
punda kwa
was given the donkey
ky'endogoyi
sababu amebeba kitu cha heshima.
because it's carrying an honorable thing.
Hakuna mtu aliyemchapa fimbo.
lwakuba yasitula omuntu w'ekitiibwa.
Anyone was calling holy.
Buli omu yali amuyita mutuukirivu,
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna mtu aliyempiga fimbo
There is no one who knocked him down
kwa sababu
tewali omuntu yamutomera
because
ana kitu cha heshima.
lwakuba
there is something honorable.
waliwo ekintu eky'ekitiibwa.
Haya, wewe unainuka, wewe mshirika,
Now you are rising up, you members,
Naye gwe oli mukkiriza
unaanza kuteta na mhubiri.
and then you start arguing with the preacher.
otandika okuyomba n'omubuulizi,
Haleluya.
Hallelujah.
Unafanya kitu
You are doing something
okola ekintu
hata Yesu akikuangalia
that when Jesus looks at you,
Yesu
anashangaa.
he's amazed.
bw'akutunuulira nga yeewuunya,
Anashangaa.
He's amazed.
nga yeewuunya
Mbona huyu ananidharau mimi?
Why is he despising me?
lwaki oyo anyooma?
Maana ni kwamba hutambui, ni kwamba
Because you don't acknowledge.
Lwakuba
hujui
It's as if you don't know
tomanya, towa
huyu mtu
that this person,
ekitiibwa ti omuntu oyo
amebeba nini.
what he's carrying.
kyasitula.
Unachukua punda aliyepandwa na Yesu,
You take a donkey that was carried by carrying Jesus,
Otwala endogoyi Yesu lwasituliddwa ne Yesu
unamchapa fimbo.
and then you smite him with a stick.
Mhubiri
n'otandika ogikuba n'emiigo.
A preacher,
haki yake
Omubuulizi
his right
ni kuheshimiwa.
ekigambo kye okuweebwa ekitiibwa,
is to be respected.
Haki yake ni
His right
mazima ge
kusikiwa.
is to be listened to.
okuwulirizibwa,
Haleluya.
Hallelujah.
Haki yake ni kusikiwa.
His right is to be listened to.
mazima ge kuwulirwa.
Paulo alisema
Paul said
Pawulo yagamba
katika Waefeso,
in Ephesians,
mu Baefeso,
enyi watoto
you children,
mwe abaana
watiini wazazi wenu
honor your father, your parents
mugondere
katika Bwana,
in the Lord,
bazadde bammwe mu Mukama,
maana hii ndiyo haki.
because this is right.
Waheshimu baba na mama yako.
lwakuba ago ge mazima.
Honor your father and your mother.
Wa ekitiibwa
Amri hii
And this commandment
kitaawo ne nnyoko. Etteeka lino
ndiyo amri ya kwanza yenye
is the first command
ly'etteeka
ahadi,
that has promise
esooka ery'ekisuubizo,
upate heri
for you to be blessed.
ofune omukisa
ukae siku nyingi katika hii dunia.
And then you'll dwell for many days on this earth.
obeere ennaku nnyingi wano ku nsi.
Sasa mzazi katika Bwana ni nani?
Now, as a parent in the Lord, who is this?
Omuzadde mu Mukama y'ani?
Mzazi katika Bwana ni nani?
Who is the parent in the Lord?
Omuzadde mu Mukama y'ani?
Mzazi katika Bwana
A parent in the Lord
Omuzadde mu Mukama
si baba yako aliyekuzaa,
is not your father who bore you.
si kitaawe yakuzaala,
ni mhubiri.
He's a preacher.
ye mubuulizi.
Yeye ndiye anakuzaa
He's the one who gave birth to you
Ye
mara ya pili
the
yakuzaala
kwa maneno ya
second time.
omulundi ogwokubiri
mbinguni.
And the words of heaven.
mu kigambo kya Katonda.
Ndio Mungu aliagiza
That's why God commanded
Katonda
umsikie.
to listen to him.
yamulagirira timuwulirize.
Kutii maana yake ni kusikia.
To obey, the meaning is to listen.
Okugondera kitegeeza okuwuliriza,
Maana yeye
Because him
lwakuba
ndiye mzazi katika Bwana.
is the Lord, the parent in the Lord.
Babako na mamako
ye muzadde eri Mukama,
Your father and your mother
ndiye waheshimiwa,
oyo yali okuweebwa ekitiibwa.
are the one to be honored.
uliagizwa kuwaheshimu.
You are commanded to honor them.
Walagirwa okumuwa ekitiibwa.
Bwana sana.
Amen.
Ili upate heri hii dunia,
For you to be blessed on this earth,
Okufuna emikisa ku nsi kuno
sasa unaheshimu baba na mama.
you have to honor your father and mother.
olina okuwa kitaawo ne nnyoko ekitiibwa.
Ni Mungu wako wa pili hapa duniani.
That's your second God here on earth.
Ye Katonda
Ndiye mtu wa kwanza
The first God,
owokubiri ku nsi.
kuambia we
Katonda owokubiri n'akugamba
he tells you, you
usifanye namna hii,
gwe
don't do this.
usiende namna hii,
tokola bw'otyo,
Don't go in this way.
We
tokola mu ngeri eno,
You don't do this.
usiende namna hii, wacha hicho kitu utaumiza mwenzako.
totambula mu ngeri eno,
Don't forsake that thing, you'll hurt your colleague.
toleka ekintu ekyo si kikyo.
Ndiye Mungu wako wa kwanza.
He's your first father.
Ye Katonda wasooka.
Ili upate heri,
For you to be blessed,
Ofune omukisa,
unaanza kusikia huyu mama,
you start to listen to your mother.
otandika
unaanza kusikia huyu baba.
You start listening to your father.
okuwulira maama, otandika okuwulira taata.
Haya, umekoseka koseka,
Now you've gone astray.
Kati wayonooneka,
umempa nafasi shetani.
You've given a chance to the devil.
wawa Setaani akaaganya.
Sasa kwa mhubiri
Now even a preacher
Kati omubuulizi
naye aliagizwa msikie.
was commanded you listen to him.
baakulagirira omuwulirize.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Omanyi lwaki?
Kama ulikosana na mamako,
If you differed with your mother
Oba wanyizagana ne maama
ulikosana na babako,
and you differed with your father,
wo, n'onyizagana ne taata wo,
yeye ana neno litokalo kwa Mungu
there is a word he has from God
waliwo ekigambo okuva eri Katonda
la kurudisha wewe kwa baba yako,
that can make you to go back to your father,
ekinaakukola okuddayo eri taata wo,
ya kurudisha wewe kwa mama yako.
to make you go back to your mother.
ekinakuzza eri maama wo.
Mhubiri
A preacher,
Mubuulizi
uliagizwa msikie,
you are commanded to listen to him
bakulagirira okumuwuliriza
kwa sababu yeye
because him,
lwakuba ye
ana maneno yatokayo kwa Mungu, anaweza kupatanisha
he has words that come from God
alina ekigambo ekiva eri
na Mungu tena,
that will make you to come together with God again.
Katonda, anaakutabaganya ne
anaweza kuleta kwa Mungu tena,
He has the power to bring you back to God.
Katonda nate.
anaweza kurudisha kwa mwana tena.
Alina amaanyi ag'okuzza eri Katonda,
He can take you back to your mother again.
asobola okuzzayo eri maama wo nate.
Mungu anasema
God says,
Katonda agamba
msikie.
listen to him.
muwulirize.
Halafu mtu
And then,
Oluvannyuma
anayeogopewa
Anyone who is feared
Omuntu atiibwa
si baba na mama.
is not the father and mother.
si taata ne maama.
Baba ni mheshimiwa, mama ni
A father is honorable.
Taata wa kitiibwa,
mheshimiwa.
The mother is honorable.
maama naye wa kitiibwa.
Anayeogopewa ni Mungu.
The one who is feared is God.
Atiibwa ye Katonda.
Bwana sana.
Amen.
Anayeogopewa ni Mungu.
The one who is feared is God.
Alina okutiibwa ye Katonda.
Unataka muogope Mungu kwa nini?
Why are you supposed to fear God?
Kyagalibwa otye Katonda lwaki?
Una kitu ambacho
You don't have anything
Lwakuba waliwo ekintu
unaweza ukifanya Mungu
that you can do
ky'osobola kukola
asikuone.
and then God not to see you.
Katonda n'atakulaba.
Hakuna.
There is none.
Tewali.
Huwezi kujificha Mungu.
You cannot hide from God.
Huna kitu unaweza kufanya
Katonda tosobola kumukwekako.
There is nothing that you can do.
Tewali kintu ky'osobola kukola
Mungu asijue umefanya nini.
God not to know what you've done.
Katonda aleme okutegeera ky'okoze,
Hata haya mawazo yako haya,
Even your own thoughts.
wadde ebirowoozo byo
kabla hujawaza,
Before you think,
by'olowooza.
anajua saa fulani utawaza hivi.
He has already known a certain time you'll think about this.
Amanyi nti ssaawa gindi ogenda kulowooza ku kino.
Kwa kuwa
Because
Lwakuba
Mungu ndiye muumba wa wanadamu wote,
God is the creator of all human beings.
Katonda ye yatonda abantu bonna,
na ndiye alituma mwana uje uokolewe.
And he was called so that you can be saved.
n'atumibwa gwe osobole okulokolebwa.
Hata unapofanya dhambi,
Even when you sin,
Ne bw'oba oyonoona,
unatakikana
you're supposed,
kyagalibwa
unapoenda kwa huyo mhubiri
when you go to this preacher,
bw'ogenda eri omubuulizi
useme vile ulivyofanya ile dhambi.
you say the way you did that sin.
oyogere nga bwe wakola ekibi kiri.
Kwa nini?
Why?
Lwaki
Uweze kumdanganya mhubiri ukapata mema?
You cannot lie to a preacher and then you beget your good.
tosobola kulimba omubuulizi n'ofuna ekirungi?
Maana aletaye mema ni ule Mungu akujuaye
Because the one who brings the good is the God who knows you.
Lwakuba aleeta ebirungi ye Katonda akumanyi
vile ulivyofanya.
Is the one, the way you did it.
mu ngeri gye wakola.
Kwa hivyo ukidanganya
Therefore, when you lie,
Kati bw'olimba
hupate kitu,
you don't get anything.
tolifuna kintu,
maana umedanganya mwanadamu,
Because you've lied to a human.
lwakuba olimbye muntu.
lakini Mungu amekuona.
But God saw you.
Naye Katonda yakulaba.
Mungu amekuona.
God has seen you.
Katonda yakulaba.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Kwa hivyo mimi nawaomba,
Therefore, I beseech you,
Ku lw'ekyo nze mbasaba
mimi hata nisimame hapa, ni maneno ya
even for me to stand here,
ng'okuyimirira wano
wahubiri.
is the words of the preachers.
ku lw'ekigambo ky'ababuulizi okuyigirizibwa.
Tusomee hiyo Biblia
Read for us that Bible.
Tusomere Bayibuli eyo.
10:24 Mathayo.
Chapter 10, verse 24, Matthew.
Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake.
A disciple is not above his teacher, nor a servant above his master.
Omuyigiriza tayita omusomesa we, n'omwana tayita omukulu we.
Anasema mwanafunzi hampiti mwalimu
He has said a disciple
Omuyigiriza
wake,
cannot be above his teacher,
wala mtumwa
tasobola kubeera waggulu w'omusomesa,
neither as a master.
hampiti bwana wake.
n'omuddu tasobola kuyita mukama we.
Cannot be above his master.
Watu wengi wanachelewa
Many people are delaying
Abantu bangi bagayaala
kuongeza mishahara
to be increase their salaries
okwongerebwa
wanapoajiriwa,
when they are employed
empeera bwe bawandiikibwa,
maana wanapita bwana wao,
because they are above their masters.
lwakuba bali waggulu wa bakama baabwe,
wanampita bwana
They are above their masters,
yule mfanyakazi wao,
bali waggulu wa bakama baabwe,
and they are just an employee.
yule mkubwa wao.
ate nga bo bakozi.
This is their boss.
Mtu mwenye kazi ana mtu
Anyone who has a job
Nannyini mirimu
anamweka
that God has given you
wa kusimamia kazi,
omuntu gw'awadde
to stand firm for the work,
alafu wewe umeajiriwa sasa.
okulabirira emirimu
and then you've been employed.
gw'owandiikiddwa,
Sasa kwa kuwa unajua huyu ni
Because you know,
lwakuba omanyi
manager tu,
this is just a manager.
ono ye mukulu
aliandikwa na kalamu kama mimi,
He was employed like me.
awandiika ne kalaamu nga nze,
hutaki kumtambua.
You don't want to acknowledge him.
toyagala kumumanya,
Unasema hata yeye
You say even him,
n'ogamba naye
aliwekwa na kalamu hapo.
he was just employed by a pen.
yateekebwawo ne kalaamu.
Aya, ngoja,
Now wait.
Kati linda,
yule tajiri ana kazi nyingi, macho yake ni huyu.
The master has a lot of work, but his eyes are this one.
lwakuba omukulu alina emirimu mingi, amaaso ge gali
Wewe unamdharau huyu,
And you despise this one.
eno, n'onyooma ono.
atapelekaje habari njema kule kwa tajiri?
How will it take good news to the boss?
Anaatwala atya amawulire amalungi eri omukulu?
Atapelekaje habari njema?
How will it take good news?
Anaatwala atya amawulire amalungi?
Bwana sana.
Amen.
Kwa hivyo nawaomba tusimame, ndugu zangu,
Therefore, I beseech you, let us stand up, my brethren.
Mbasaba tuyimirire,
nawaomba tusimame.
I beseech you, stand up.
ffenna tuyimirire.
Kama kazi yako wewe ni kupita
If your work
Bw'obeera emirimu gyo
mwalimu, ni kupita bwana
is to above your teacher,
okiri waggulu w'omukulu
wako,
is to be above your boss,
wo, waggulu wa mukama wo,
mwambie Mungu,
tell God,
ogambe Katonda,
mimi si mwanafunzi, mimi
I'm not a disciple.
nze siri muyigiriza,
si mwanafunzi Bwana,
I'm not a disciple, Lord.
nze siri muyigiriza,
mimi si mwanafunzi Bwana,
I'm not a disciple, Lord.
nze siri muyigiriza Mukama,
ni mtu wa kupita walimu wangu, ni mtu wa kupita
I'm someone who is above my teachers.
nze mpiti waggulu wa mukama
bwana zangu.
I'm a man who is above my
wange,
Bwana, niumbie
masters.
nze mpakanya mukama wange.
Father, create in me the spirit of
roho ya wanafunzi,
Omwoyo gw'obuyigiriza
discipleship.
ukaijaze ndani yangu Bwana,
And then enter it in my heart.
ogize mu nze,
ukaijaze ndani yangu Bwana,
Fill it in me, O Lord.
ogize mu nze,
ukaijaze ndani yangu Bwana.
Fill it in me, O Lord.
okijjuze mu nze.
Na Mungu
And God
Katonda
atakupa amani ambayo hujakuwa nayo maishani.
will give you peace that you've never had in your life.
ajja kuwa emirembe gw'otabeerangako nakyo.
Hivyo tulivyosimama,
The way we are standing,
Nga bwe tuyimiridde,
naomba tufunge macho hapo mlipo.
I beseech you, let us close our eyes.
nsaba tuzibirireewo.
Baba, ninakushukuru mchana wa leo kwa upendo wako mkuu Bwana. Tazama kusanyiko hili ni mali yako Bwana. Wewe ndiye uliwaleta Bwana wakaja mahali hapa, ukijua roho ya wanafunzi haiko ndani yetu Bwana. Ndio maana ukatuma hilo neno. Baba, tazama watu wako Wanakuja mbele zako. E Mungu wa mwanzilishi, sikia huko mbinguni uliko, ukawajalie Bwana roho ya wanafunzi, roho ya kupokea, ukaijaze ndani yao, ikadumu ndani yao, ili ukawafanikishe kwa kila wanaolihitaji Bwana. Ndugu zangu wapendwa, hebu tumulilie
My beloved brethren,
Abooluganda baagalwa,
Mungu wa mwanzilishi.
let us cry to the Lord of the founder.
katukaabire Katonda
Mulilie kwa nguvu zako zote.
Let cry for him with all your
Mulilie
n'amaanyi go
energy.
kwa nguvu zako zote.
gonna.
Cry to him with all your
Mukaabire
Kwa kinywa
power,
n'amaanyi go gonna,
chako mulilie
with your own tongue.
n'amaanyi go gonna.
Mungu
Cry to God
Kaabira Katonda
akuumbie roho ya
to create in you
akutondere
wanafunzi,
the spirit of discipleship,
omwoyo gw'obuyigirize,
akuumbie roho ya
to create in you
akutondere
wanafunzi.
the spirit of discipleship.
omwoyo gw'obuyigirize.
Tuombe kwa jina la Bwana.
Let us pray in the name of the Lord.
Ffenna tukaabire Katonda.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa upendo wako mkuu Bwana. Baba, ni asante. Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru Bwana. Katujalie Bwana. Katujalie Bwana. Katuumbie Bwana hiyo roho ya wanafunzi. Katuumbie Mungu wa mwanzilishi. Katuumbie Kristo Bwana. Katuumbie Mungu wa mwanzilishi. Katuumbie Kristo Bwana. Katuumbie Mungu wa mwanzilishi. Katuwezeshe Kristo Bwana. Katuwezeshe Mungu wa mwanzilishi. Katuwezeshe Mungu wa mwanzilishi. Ninakushukuru Bwana. Bwana niumbie Bwana. Bwana niumbie Bwana roho ya wanafunzi. Roho ya wanafunzi Bwana. Roho ya wanafunzi Bwana. Roho ya wanafunzi Bwana. Roho ya wanafunzi Bwana. Roho ya kupokea Bwana. Ukatuumbie Bwana.
Spirit of discipleship, the spirit of discipleship, the spirit of discipleship.
Ukatuumbie Bwana. Ukatuumbie Bwana. Ukatuumbie Bwana roho ile ya kupokea.
Create in me, create in me, oh Lord, the spirit of discipleship, that I may follow all that you teach, oh Lord.
Tuondolee Bwana roho ya kiburi Bwana na majivuno. Ukatujalie Bwana roho ya wanafunzi.
For Father, it's because of my journey, because of my healing, it's because of my success, it's because of my providence.
Ukatujalie Bwana roho ya wanafunzi Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Kristo Bwana.
Thank you, Father. Thank you, Father.
Asante Mungu wa mwanzilishi kutuumbia Bwana roho ya wanafunzi.
Thank you, for creating me, O Lord, the spirit of discipleship.
Kutuumbia Bwana Yesu roho ya wanafunzi Bwana.
Father, not to be above my master, not to be above my teacher, not to be above my teachers, be above my master.
Kutuumbia Mungu wa mwanzilishi roho ya wanafunzi Bwana. Kutuumbia Kristo Bwana roho ya wanafunzi Bwana. Roho ya wanafunzi Bwana.
Lord, there is something
Roho ya wanafunzi Bwana. Na ukawape Bwana haja za mioyo yao.
that
Ukawatimizie Bwana.
in the name of Christ.
Ukawatimizie Bwana. Ukawape haja za mioyo yao Bwana.
Lord,
Ukawavika hiyo roho ya wanafunzi.
for not being a disciple, for not being a disciple, for not being a disciple.
Jina lako litukuzwe Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Kristo Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Kristo Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Kristo Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Amini Mungu
Believe God.
Kkiriza Katonda
amekuumbia roho ya wanafunzi,
He will create in you the spirit of discipleship,
akutondedde omwoyo gw'obuyigirize,
roho ya kupokea.
the spirit of receiving.
omwoyo gw'okwaniriza.
Haya watu tutamsihi
We will beseech
Twegayirira
mzee wetu
our elder
mukadde waffe
atufungie ibada,
to close the service.
atugalirewo okusaba.
na tukisha kumaliza kuombewa
And after being prayed for,
Bw'omala okusabirwa,
wanakwaya wataendelea kuimba tu
the choir members will continue to praise
tukiwa tunatoa sadaka zetu.
bannakwaya baligenda maaso okuyimba
as we offer our alms.
Karibu baba.
nga tuweeyo ekitone kyaffe.
You're welcome, Father.
Karibu baba.
Tufunge macho. Baba wa mbinguni, nakushukuru mchungaji mwema, ninakutukuza Mungu wa mwanzilishi, kwa kuwa Bwana umetuchunga vema. Angalia ibada hii Baba tulianza mikononi mwako, na hivi sasa Baba nirejesha tena mikononi mwako. Baba, ukatuongoze safari za watu wako usalama. Baba, watakapofika tutakuinua, tutakutukuza Mungu wetu wa mwanzilishi. Hivyo basi ninakuomba Baba, ibada hii ninapoirejesha mikononi mwako, Mungu katulinde, utufumue kwa amani. Asante kutenda na shukuru kutimiza. Nimeomba hayo Bwana ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Asante Bwana Yesu.